Wake Mungu u pamoja nasi, wema wake na fadhili zake zinatulinda kila kuchao. Asante kwa neno la matumaini, asubuhi njema kabisa ndani ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Kitabu ni kile kitabu cha Ayubu 2 mstari ule wa 12. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake maelfu. Bwana alibariki neno lake. Mwisho wa Ayubu ulikuwa mkubwa sana, na hivyo hata wanawe waliongezeka. Mungu alimpa wana wazuri mno, tena binti warembo zaidi. Zaidi ya yote, Bwana alimpa mara mbili zaidi ya mara jinsi alivyokuwa siku zile za kwanza. Hiki ni neno la matumaini ya kwamba kuna nyakati za kupoteza na Bwana kuna nyakati anarejesha. Kuna nyakati vitu vitaondoka na kuna nyakati Bwana atarejesha tena vitu vile, na mkono wake Mungu ukiwa nasi, basi tutavipokea maradufu tena mara mbili. Ikawa Bwana alimuona Ayubu, jinsi Ayubu alivyokuwa ameteseka kwa muda, kiwango cha kupoteza kila kitu, lakini kwa sababu ya uaminifu na jinsi alivyobaki kumtumikia Mungu na kuifanya njia ya Mungu kuwa juu yake na kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu, basi alifanya mwisho wake kuwa bora nzuri tena kupendeza zaidi. Waliomcheka waliona mambo yamebadilika, na kutangazia kwa ajili ya siku ya leo, yupo Mungu anayebadilisha hali na hali jinsi ilivyo. Anakupa uwezo na nguvu za kusonga mbele na kuifanya siku yako kuwa bora tena nzuri ya kupendeza. Asubuhi hii pokeeni kibali cha Mungu, asubuhi hii pokeeni uwezo wa Mungu, asubuhi hii pokeeni kuinuliwa na Mungu awatende mema na mwisho wenyu uwe bora zaidi, ya kwamba umepitia hali ngumu, lakini mwisho wako na uombea ubadilikike. Bwana abariki mwisho wako. Umepitia hali ngumu ya madharau mengi, lakini mwisho wako na uombea ukainuliwe milele, maana kwa neno lake Jehova pana ushindi. Ayubu siku zake za mwisho zikawa za baraka, tena siku za kuinuliwa. Ayubu siku zake za mwisho zikawa za baraka na tena siku za ushindi. Ayubu siku zake zikawa za baraka na tena siku za kuinuliwa zaidi. Ndio tunatangaza asubuhi hii njema kabisa, na hasa hata mchana wa leo, ya kwamba mwisho wako uwe wa baraka zaidi ya mwanzo wako. Ndio umepitia hali nzito katika mwanzo huu, lakini neema ikutangulie. Ndio umepitia madharau mengi katika mwanzo huu, lakini mwisho wako ukainuliwe. Natangaza mwisho uliobarikiwa zaidi ya mwanzo unaoishi leo. Natangaza baraka zikuandame na uwezo wa Mungu ukae juu yako. Ayubu anasema hivi, basi hivyo Bwana akaibariki huo mwisho wa Ayubu kuliko mwanzo wake. Akawa na ngamia maelfu, akawa na punda maelfu, akawa na ng'ombe, joo zake zikajaa, zizi lake likawa na ng'ombe, akawa na ng'ombe nyumbani mwake, akawa amepata kupata vitu vingi kulingana na uwezo wa Mungu. Asubuhi hii njema kabisa, kuna vitu umepoteza, nasema Bwana avirejeshe tena. Kuna hali unayepitia, nasema Bwana akusaidie. Umepoteza biashara, Bwana akupe tena biashara nyingine nzuri. Umepoteza kazi, Bwana akufanikishe, pokea ajira tena tena iliyo nzuri ya kupendeza. Unatamani kuinuliwa, vitu vyako vimeanguka, Bwana avisimamishe tena. Neema ya Baba ikutangulia. Asubuhi njema kabisa, nasema katika jina la Yesu Kristo, Ayubu mwisho wake ukawa mzuri tena wa kupendeza kuliko mwanzo wake. Ayubu mwisho wake ukawa wa ushindi kuliko mwanzo wake. Natamani kazi ya mikono yako ifanikiwe, uwe na mwisho uliobarikiwa kabisa. Natamani katika hatua ya miguu yako ikafanikiwe, uwe na siku yenye ushindi tele mno, ya kwamba Mungu wa Israeli, Mungu anayesimama na Ayubu katika majaribu mazito, katika shida na kuchekelewa, katika magonjwa na kupoteza, asimame pia pamoja na wewe. Hali zako, njia zako, baraka zako Bwana azifanikishe na akupe vitu maradufu kulingana na uwezo wake jinsi apendavyo. Bwana akusaidie, ayafungue macho yako kuona baraka zilizo mbele zako, akunyoshe njia zako na mapito yako kubarikiwa, aifanye nyota yako kuangaza tena katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni kibali cha kupokea tena vitu vyenyu, pokeeni kibali cha kujenga tena, pokeeni kibali cha kuzingirwa na nguvu Mungu, pokeeni kibali cha baraka tele. Baba, katika wema wake akusaidie popote. Fanya mwisho wangu kuwa ushindi kuliko mwanzo niliyokuwa ndani ya malio, kilio chingi, ndani ya kilio kingi kabisa, ndani ya majonzi. Ainuliwe Bwana kwa wema wake. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwombea msikilizaji wangu popote alipo, neema na neema yako Bwana ikae naye, umhifadhi atokapo tena ingiapo, ifanye mwisho wake kuwa baraka zaidi ya mwanzo, umlinde na kumtetea, umpiganie pamoja na jamii yake, umsimamishe katika jina la Yesu Kristo, umtende mema, umzingire, umuhifadhi na kumpigania katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akulinda, kutunza, kubariki na kutende mema popote ulipo. Zipokee baraka za leo. Kibali cha Mungu na uwezo wake uzidi kulinda maisha yako. 45 61 46 8, 45 61 46 8. Hiyo ni namba yetu. Nasema Bwana akutende makubwa kabisa katika hatua ya baraka tele. Simama kituo hiki kutuma kichache ulicho nacho, simama kituo hiki, msaada wako na baraka zako ziwe pamoja nasi. Asante kwa siku nzuri, siku ya maabudio. Asante na karibu, na neno litadumu milele na hata.